Asalamu alaikum, hujambo na karibu sana katika uwanja wa Nyakumbu hapa Geita. Tuko live katika mchezo wa NBC Premier League 2021-22. Ni wenyeji Geita Gold Football Club dhidi ya maafande Ruvu Shooting. Hao ni Ruvu Shooting kutoka kule Mabatini. Referee Florentina Zaproni kutoka Dodoma anaingiza timu zote mbili katika uwanja huu. Fuluzul Maganga anaonekana, Mohamed Makaka vile vile. Hivyo katika michezo mitano wametoka sare mchezo mmoja, wameshinda mmoja na wamepoteza michezo mitatu Geita Gold. Florentina Zapron, mwamuzi kutoka Dodoma, ndo yupo katikati pale. Msaidizi wake nambari 1 ni Leonard Mkumba kutoka Manyara. Sare yoyote wakipoteza michezo mitano. Geita Gold, ingizo jipya katika usajili huu wa dirisha dogo ni Juma Saidi Nyoso, mlinzi mkongwe huyu. Ruvu Shooting, Mohamed Makaka ndo goalkeeper, lakini namuona pia Fuluzul Maganga captain akianza kule mbele na Sadat Mohamed Juma Nyoso akitengeneza pacha, Fred Felix Minziro, Baba Isaya, Charles Mkwasa, mji wa madini huu. Assalamu alaikum, karibu sana katika NBC Premier League, Geita Gold Football Club dhidi ya Ruvu Shooting. Juma Mahasi weka katika njia nzuri kule, cheza goalkeeper Mohamed Makaka. Iliwekwa kona nzuri peke yake George Mpole. Makanga sasa, George Mpole sasa control vizuri, Dani Lianga, Lianga, wow! Zimetosha dakika 3 tu kwa super striker, striker mkatili kweli kweli, anakwenda kuchomekea jezi yake Dan Ruben Lianga. Wow, wow, good pass. Alisetiwa vizuri kabisa kwamba ua, na akasema naua kama sikuchinja shingoni. Good pass. Dan Lianga control nzuri, achia msumari mmoja kama si nyundo. Makaka amedive, ameambulia tope tu katika uwanja wa Nyakumbu. Bao moja la kuongoza dakika 4 za mchezo. Captain Kadikilo sasa, Amos anaweka cross nzuri kule, la pili, la pili wapi? Ngome imekataa. Ngome imekataa. Ni kule Rashid wao muita Chidi anamtafuta katika njia nzuri sasa, Abdul Rahman weka cross. Oh, yes, oh, come on. Rashid Juma weka pasi chonganishi kamkuta Abdul Rahman akamkea cross nzuri mno. George Mpole anaitema goalkeeper. Inawekwa cross ndefu sana ile, bado ni ekaeka. Chikola aliweka cross kubwa, goalkeeper kautema hiyo hapo. Chikola sasa anamwekea George Mpole. Mpole bado anaweka pasi nzuri kumtafuta katika nafasi nzuri. Tani ile ya Chikola, jaribu kupambana tena, jaribu kuweka ndani kule, bado. Kabumbu inaendelea. Fuluzula anajaribu kumweka katika nafasi ile, Sadat cheza Komen Abubakar kaucheza tena. Ilikuwa moja kati ya nafasi ambazo anajaribu kuweka mpira mrefu sana kule, Makaka amejitosa. Amos Charles Kadikilo, ukiwa ni mchezo wa tatu wa nyumbani msimu huu katika michezo 9 sasa, na hii ni moja kati ya hekaheka ambayo goalkeeper Makaka alikataa kwanza, akakataa ya pili. George Mpole alipoteza nafasi nzuri sana kwake. Amos Charles Kadikilo, Ofen Lianga, Lianga anavua kiatu kile Lianga, nini kimemsibu pale? Daniel alikwenda hapo Oh, alikutana na kiatu kile, alikutana na munda ile. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale yuko jukwaa kuu pale pamoja na wadau wengi wa soka. Anakutana Juma Mahadhi. Juma anaiomba tena katika nafasi nzuri sasa Lianga. Lianga anapiga mahewa. Yusuf Kagoma. Lianga anajaribu kumtafuta George Mpole. Mpole George anapoteza nafasi. Juma Mahadhi akaachia pasi nzuri. Lianga akapiga mahewa, akaichopa ile kumtafuta George Mpole. Nafasi nzuri kwake, hakuna kitu. Nguvu sana Abdul Rahman Musa kama kona vile anao tena yeye, anaweka cross ndani kule, Komena anaifuta kona. Ilikuwa ya moto sana ile. Abubakar Komena angezubaa kidogo. Rashidi Juma anajaribu kuweka ndani kule, oh! Wewe kona, jaribu kuweka kona chini chini. Tosha Juma Mahadhi anarusha mpira mrefu, Abdul Rahman Musa jaribu kuweka katika nafasi ile sasa, anakanyagiwa ndani kule, anagonga Basela ndani, bao lile anachomoa vizuri kabisa Ruvu Shooting, akwambia kimya, kaeni kimya. Jezi yake namba 8 Rashidi Juma anawarejesha mchezoni, mpira wa kurusha mrefu sana kule. Lianga kama amemsetia Zabi, akamegewa Rashidi Juma akatandika mkwaju, umekwenda kugonga na ukamgusa Nation. Mpira umemgonga Nation, goli la kujifunga. Manake mpira wa Rashidi Juma ulikuwa hujaingia kambani, uligonga mtambao wa panya ukagonga ndani ya uwanja, ikagonga mtambao wa panya. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja huu wa Nyakumbu. Florentina Zapron anasema kandande ianze. Karibu sana katika uwanja huu, tuko live Geita Gold dhidi ya Ruvu Shooting. Adhi Juma anajaribu kwa cross nzuri. Ho, ho. Offside. Lianga anyaachia pasi kama dhahabu hivi, inamimina cross katika nafasi nzuri. Hey! Open alipiga diving header. Ditram Atirani Nchimbi, jezi namba 77 ndani, anatoka Offen Chikola. Mchezo wa kwanza kwa Ditram Nchimbi, lakini pia anaingia Masota kufanya mabadiliko nafasi mbili. Acha tuone sasa George Mpole against Makaka Mohamed Shaban. Moto unawaka. Free kick ya pili Makaka anamkatalia George Mpole. Nation imeshafika. Raymond Masota kwa cross, Shaban Makaka anacheza vizuri. Tazama. Mzee anasema twende. George nje. George Mpole yule off target. Juma Nyoso anacheza juu, wakapambane. Nafasi nzuri sasa ile Mpole, the man himself George Mpole. Mohamed Makaka alihadaika, akadanganyika, akadhani George Mpole leo ni mpole, hawezi kuwa na chochote, hana makali. Wanamwambia fakilie sasa, Geita Gold wanapata bao la pili dakika za magharibi ya roho.
Ni kama marehemu anapiga chafya kwenye jeneza sasa. George Mpole anaweka bao la pili, bao la nne kwake, mpira mrefu wa mzoefu experienced defender Yusuf Kagoma akapiga pasi ya upendo, pasi ya thamani kama dhahabu wanazochimba Geita, ikamkuta George Mpole akaudokoa doko. Mohamed Makaka amenyanyasika mno, amenyanyaswa sana. Ruhusu magoli 12, wamefunga 6, goal difference negative 6. Mechi imemalizika kwa mara ya kwanza uwanja wa nyumbani wa Nyakumbu katika mji wa Geita. Vijana Geita Gold Football Club wanashinda mchezo. Abubakar Komen, machozi ya furaha yanamtoka. Ushindi wa kwanza wa nyumbani, ushindi wa pili wa NBC Premier League. Mechi imemalizika uwanja wa Nyakumbu, Geita Gold 2, Ruvu Shooting 1. Ushindi wa kwanza wa nyumbani wao. Congratulations Geita Gold. Bye bye. Mimi ni Baraka Mpenja, hii ni NBC Premier League.